Hali gani Mtanzania? Baada ya kuapishwa, Rais wa Zanzibar alifanya uteuzi wa baraza la mawaziri, baraza ambalo of course siku anaapishwa ama siku anatangaza baraza hilo aliongelea kwamba ameacha wizara mbili ambazo ziko wazi. Hiyo ni kwa ajili ya wapinzani, sababu yeye alikuwa akisisitiza kuunda serikali ya pamoja, serikali ambayo itajumuisha chama cha CCM ambao walikuwa ndo washindi ama walichukua ushindi mkubwa, na pia vyama vya upinzani, vyama ambavyo vilionyesha of course changamoto ama vilionyesha upinzani mkubwa katika uchaguzi zilizofanyika tarehe 28 na tarehe 27 na tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Sasa leo baada ya kamati kuu ya ACT Wazalendo kukaa na kukubaliana kuunga mkono ama kukubali maridhio ya kuundwa kwa serikali ya pamoja ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi leo amemteua Maalim Seif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kama barua ilivyoandikwa, taarifa kwa vyombo vya habari, kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 9(3) cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachosema kwamba muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amemteua Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 6 Disemba 2020. Daktari Abdul Hamid Yahaya Mzee, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, tarehe 6 Disemba 2020. Kama ilivyojieleza, barua hiyo inaonyesha uteuzi wa Sheikh Ahmad Sharif Maalim Seif ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo ambacho ndio chama kikuu cha upinzani nchini Zanzibar. Pia yeye ni mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo Tanzania nzima, yani hapa namaanisha bara na Tanzania visiwani, yani Zanzibar. Je, nini kitaendelea katika mchakato wa siasa? Ikumbuke kwamba ACT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani walipinga matokeo ama walikuwa hawakubaliani na chaguzi ambazo zilifanyika tarehe 28, tarehe 27 na tarehe 28 kwa Zanzibar na tarehe 28 bara, ambapo walipinga.